Karibu Charity Kuku Farm kwenye channel yetu ya Charity Kuku Farm. Kama huja subscribe unaweza kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata masomo zaidi. Tunawaletea somo lingine la ukataji wa midomo. Hapa tuko jijini Dar es Salaam kwenye kuku, hawa ni kuku 1500 kama unavyoona hapa. Tumekuja kwa ajili ya ukataji wa mdomo. Hawa kuku tunakata midomo kwa sababu wanakuwa na wakishafika miezi 2 na kuendelea wanakuwa na tabia ya kudonoana. Kwa hiyo tunakata midomo kwa ajili ya kupunguza kudonoana, lakini kama tu unafugia chini pengine wanakula mayai, lakini hao wamewahi sana kudonoana kidogo, kwa sababu tumekata midomo, watapanda kwenye roko cage yetu tunazotengeneza sisi. Ulaji wa mayai hautakuwepo, lakini kudonoana inaweza kutokea vifo. Kwa hiyo ukija Charity Kuku Farm utajifundisha jinsi ya kukata midomo. Pia tuna hizi mashine za kukata midomo zinakuwepo za aina zote. Kuna mashine ndogo, kuna mashine kubwa, lakini tunafanya hii huduma ya kukata midomo kwa bei nafuu sana. Kama huyo mteja wetu tumemkatia midomo hapa, kama unavyoona kwenye channel yetu. Ukikata midomo kuku unabidi uwahi kabla hawajaanza kutaga ili uweze kuepukana na ile stress. Ukataji wa midomo ni muhimu sana kwa sababu wakidonoana unapoteza baadhi ya kuku. Kumbuka kuku wa layers anakuwa na thamani kubwa sana. Ukimpoteza mmoja ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ya kupunguza hizo injury za kawaida. Na kumbuka kuku akishadonolewa inakuwa ni ana kidonda. Akishakuwa na kidonda anakuwa na wenzake wanamfuatilia kumdonoa. Kwa hiyo Charity Kuku Farm mtafanya ukataji wa midomo kama mnavyoona kwenye video yetu. Hawa ni kuku 1500 kwa tulivyoambia awali. Charity Kuku Farm tuna nayo. Mashine tunaziuza kwa bei nafuu, kuna mashine ndogo na mashine kubwa. Pia sisi Charity Farm tunatengeneza zile cage, local cage zetu na pia tunauza cage imported za aina zote. Tunakukaribisha Charity Farm uweze kujifunza zaidi kuhusu ufugaji. Pia mfugaji yoyote kwa jiji la Dar es Salaam unaweza kuja shambani kwetu pale Madale. Tunakukaribisha mpenzi mtazamaji usubscribe channel yetu ya Charity Kuku Farm. Sisi tuna shamba Madare na shamba Sakina, lakini tumefanya kazi mikoa mbalimbali Mwanza, Bujumbura na Nairobi tumeshafanya kazi na nje ya nchi. Tunafanya consultants online ambayo tunaweza ukaongea nasi tukakuelekeza jinsi ya ufugaji. Pia unaendelea kusubscribe channel yetu ya Charity Farm. Utajionea masomo zaidi, lakini shamba letu darasa linaloanza Madale, unakaribishwa kujifunza pia zaidi kwa vitendo. Pale utakuta vifaranga, utakuta jinsi ya kuhudumia kuku na kila kitu utakikuta pale. Na pia shamba letu ambalo liko Sakina, una contact na sisi tunakuhudumia pia. Tunakukaribisha katika Charity Kuku Farm uweze kufuga kibiashara. Maisha yanawezekana kwenye ufugaji. Usisubiri ustaafu ndo uingize kwenye hela yako kwenye mradi wa kuku. Fanya experience ndogo ndogo, kuku 500, 200, 300, lakini baadaye utaona mafao yake. Charity Kuku Farm tunasimamia miradi mbalimbali, tunaandika proposal mbalimbali, pia tuna formula za kuku tuna starter, tuna grower, tuna layer mash. Kwa bei nafuu utazipata katika Charity Kuku Farm na zinafanya kazi vizuri, kuku wanataga vizuri. Pia tuna mashine za kusaga. Kwa mfano ukinunua mashine ya kusaga tunakupa mashine ile kubwa, tunakupa formula bure, unaenda unapambana kuzalisha chakula. Kumbuka changamoto kubwa kwenye mradi wa kuku ni asilimia 75 ni chakula. Kwa hiyo ukiweza kupunguza budget kidogo kwenye chakula, lakini wakala chakula kilichoshiba, kumbuka kuku anakula lishe kamili. Kuku hali ugali na wali, anakula lishe kamili. Ndio maana formula yake ina vitu zaidi ya 7. Unakuta kuna pumba, kuna mahindi, kuna soya, kuna chumvi, kuna kila kitu. Kwa hiyo anakula lishe kamili. Kwa hiyo jitahidi kupata formula ambayo itaweza kukupa matokeo kutoka Charity Kuku Farm. Tunakukaribisha uweze kusubscribe channel yetu na uendelee kujifunza zaidi kuhusu ufugaji wa kuku.